Bana, mambo vipi mtazamaji wa Mshindo TV, I go by the name London Boy, the most talented Mr. Smile aka King Buffalo. Bana, hii ni exclusive interview, tupo na brother MWENENU BIN NASSIB. Bana, tunaliona trailer la Kazija this time linatembea huko mjini YouTube na limepita pia baadhi ya status za watu, tumeona wana share na nini, so tupo naye mwenyewe CEO na atatueleza kiundani project nzima ilikuwaje, na kama unakumbuka project hii ilionekana pale Zifu, lakini why imechelewa kwenda YouTube? Bwana, majibu anayo mwenyewe hapa hapa MWENENU BIN NASSIB. Brother, mambo vipi?
Niambie. Safi.
Za masiku.
Alhamdulillah, tunashukuru siku zinasogea.
Last time tumekutana kwa Kongo pale, ukaniahidi kwamba kuna jambo linakuja na nafikiri ndio hili.
Yeah. Lile halikuwa hili haswa. Ile ilikuwa ni official project kwa ajili ya YouTube. Bado iko kwenye mchakato. Ni official kwa ajili ya YouTube. Kwa hiyo yani hiyo ikimaliza leo inaenda YouTube ya. Yeah.
Maswali mengi tunajiuliza ama tunaulizwa, project ilionekana Zifu pale, lakini why imechelewa kuonekana mjini YouTube?
Yeah. Kazija haikuwa hasa official kwa ajili ya YouTube. Yani toka inaandikwa mawazo yalikuwa ni matamasha. Ilikuwa ni bidhaa ambayo inataka ipelekwe kwenye matamasha ya dunia kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo yani malipo yake yatoke kwenye matamasha. Ndio maana ukiangalia cover ambayo imetumika kwenye trailer ambayo iko YouTube, pana matamasha matatu pale. Kuna tamasha la nyumbani Zif, kuna tamasha la mawili ya Uingereza. Kwa hiyo bado na kanuni za hizi matamasha at least ipite mwaka. Kwa hiyo baada ya mwaka itakuja kwenye YouTube kama tumekosa distributor wa kumuuzia huko kwenye matamasha. Hata huko.
Hongera sana, kazi ni nzuri.
Nashukuru, nashukuru.
Baada ya Kazija tutegemee nini?
Baada ya Kazija kwanza kuna project ya YouTube ambayo zinafuata, lakini obvious kila mwaka kutakuwa kuna project moja kwa ajili ya matamasha. Mimi majukwaa ambayo nimeyatizama kwa sasa hivi mpaka mwakani ni mawili, ni YouTube na jukwaa la matamasha. Kwa hiyo baada ya Kazija kuna kitu kitakuja inaitwa Sheria Mkononi, itakuwa ni official kwa ajili na short film nayo itakuwa ni official kwa ajili ya YouTube, and then baada ya hiyo itakuwa inafuata Kitendawili, na Kitendawili itakuwa ni official kwa ajili ya majukwaa ya festival kwa ajili ya matamasha, na hopefully itakuwa kuanzia Januari ndo natarajia kuingia location kwa ajili ya Kitendawili. Natarajia Januari mambo yakiwa yameenda sawa inshallah. Kwa hiyo Zif tena nategemea tukuwepo.
Hapo kwenye kitendawili, mkifika mwambieni yule bwana katubu na kakoma kuuliza maswali.
Yeah.
Bwana, huu msemo nikiongea hivi unaukumbukia wapi?
Nimesema kwenye magrupu hiyo brother. Sema kwenye magrupu, na mimi kwenye magrupu kunatumika kawaida. Kwenye magrupu mimi naweka falsafa nyingi na kila mtu anatafsiri anavyojisikia. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya falsafa tu ambayo imetumika kwenye magrupu.
Inasemekana sasa hivi kati ya MWENENU BIN NASSIB pamoja na mwanasanaa mwenzio Sapna kuna sintofahamu
Sijawahi kuwa na sintofahamu naye. Mimi
na mnatupiana maneno this time.
kwetu ni aibu hiyo. Yaani bonde wakisikia mimi natupiana maneno na mwanamke ni aibu, na kama babu yangu yuko hai anapiga simu moja nirudi, na nikifika ananiadhibu. Kwa sababu sisi kwetu mpaka umri unaadhibiwa. Kwa hiyo ni aibu.
Unahisi itakuwa Sapna hajaelewa ulichokimaanisha kupitia na msemo huo?
Tumeumbwa kwenye ufahamu tofauti. Hiyo ndo kawaida, tumeumbwa kwenye ufahamu tofauti. Alafu pia tukajaliwa pia, sio kuumbwa tu, kulelewa kwenye mazingira tofauti. Na ukishalelewa kwenye mazingira tofauti, yani kuna mtu wakati anakuwa ameachwa uhuru wa kichwa chake ufanye kazi, utafakari anavyoweza. Alafu kuna mtu wakati anakuwa ameongozwa uhuru wa akili yake ufikiri hapa kwenye hili box kwa mujibu wa wazazi wanavyotaka. Kwa hiyo yani na ni kawaida unapozungumza kitu usitegemee positive, kuna positive negative. Yani kila mtu na vile atakavyotafakari na atakavyolipokea. Alafu ukiona na hutaki kulazimisha. Yani ukitaka kulazimisha, ili ukitaka mambo ya vibaya ulazimishe akuelewe wewe ulichokusudia. Yaani mwache mtu afahamu alichofahamu.
Watu wanataka kikao kweli,
Na
wanataka kikao baina ya MWENENU lakini pia Sapna awepo na uongozi mzima wa chama.
yani nitalaumiwa na ukoo mzima. Mimi. Yaani kuna vitu nikivifanya nitalaumiwa na ukoo mzima. Na hata hii sasa nimeanza kuchanganyikiwa kwamba siwezi kushirikisha baina ya akili, yani ubongo wangu na kiwiliwili changu. Siwezi kushirikisha. Sioni yani sababu hiyo na siwezi.
By the way, tumalizie toa neno moja kwa wanachama lakini pia kwa wasanii wa Zanzibar.
Kazi iendelee, umoja uendelee.
Pamoja uendelee.
Kazi iendelee, umoja uendelee.
Chochote cha kumalizia?
Maji ya Mshindo TV tupo na MWENENU BIN NASSIB as I told you hapo mwanzo, na tumemgusia swala ambalo linaendelea this time kati yake pamoja na Sapna. Kwa upande wake ameliskip na kusema hamna chochote ambacho kinaendelea. Mimi ni kuahidi tutamtafuta Sapna hapa hapa Mshindo TV, tumsikilize naye kwa upande wake ana nini cha kuongea kuhusiana na hili, na as you know kuna kikao ambacho tunakisikia kwa chini chini kitafanyika baina ya Sapna, MWENENU BIN NASSIB, lakini pia uongozi mzima wa chama cha wasanii waigizaji ama filamu hapa Zanzibar. Mimi nikwambie tu kama bado huja subscribe, make sure unafanya hivi kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo itakusogezea updates za uhakika na uweze kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Mimi naitwa London Boy, the most young talented Mr. Smile, aka King Buffalo Obe from Mshindo TV, Zanzibar, Tanzania.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.